Fashion, yani ujue ukianza kufanya vitu ambavyo Mungu havimpendezi, yani automatic vitakurudisha nyuma.
Okay.
Yani ukitaka kumpenda Mungu inabidi ujitenge. Kwa hata huwezi kusema unampenda Mungu lakini unatamani kuishi au kuwa kama watu wa duniani, unaona? Watu wa duniani unataka kujihusisha nao.
Yeah.
Kwa hiyo ile utakavyoanza kukaa pamoja nao, kutembea pamoja nao, kuishi pamoja nao, wewe mwenyewe utajikuta kuna kitu kinaanza kuondoka.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikawa nimeacha kuomba. Hata nikiwa nikienda hivi ibadani kanisani naenda, lakini bado yani sijajicommit vile kuwa yani kutembea na Mungu. Kuna vitu inabidi niache kama entertainment, unaona. Nakumbuka pia ikafika wakati sasa mpaka nikaingia, na hii naitaja kwa sababu kuna ushuhuda wake pia.
Sawa.
Chini kitaja kwingine sitaingia in deep sana, unaona.
Kwa nini? Ni ushuhuda huo.
Ni ushuhuda, lakini kuna vitu
Tuelezee. Ah, mna utakuwa uelezee.
nataka
Sikia, Yesu Kristo anakutazama hapa. Unajua unaposhuhudia, yaani utaki kumweleza tu mazuri yale ya Mungu aliyokufanyia. Yaani Yesu pia yaani unatakiwa uelezee namna ambavyo ulivyokuaga huko, yaani Yesu alivyokutoaga huko. Umeelewa? Yaani huko, sababu ninavyokuambia hivi kuna watu wanatazama kipindi hapa ambao yupo kwenye dhambi fulani, yupo kwenye mapito ya aina fulani, yupo kwenye ujinga ujinga wa aina fulani, ambao anaona afu anajiwazia, anaona mimi kwa mimi nilivyo huko, Mungu mimi hawezi kuni, yani kwanza hata hanitazami Mungu yani. Umeelewa? Lakini sasa akijua wewe unapoelezea yote yale, manake unampa nguvu na yule ambaye yupo huko, labda kuna dhambi fulani anaipitia, kifungo fulani yuko nacho miaka mingi, muda mrefu, ambaye amekata tamaa akisema kwamba kwa hili hata Mungu imani hata mimi anifuatiliage yani. Lakini kumbe akijua umeelezea na ulipitaga huko, alafu inampa nguvu fulani hivi. Umeelezewa? Alafu nikwambie, unaona kuna kipindi kama hiki wanakuja watu ambao wamefanya matukio ya hatari. Wewe najua hujawahi kuua, si ndio? Sasa watu wameua hadi watu 2000 hapa, matukio aina tofauti hatari. Kwa hiyo yani wewe usifiche, yani wewe elezea. Elezea yote.
Nakumbuka baada ya kurudi nyuma, kwa sababu mimi nakumbuka hata zamani, hata kipindi ambacho nilikuwa nimerudi nyuma, nilikuwa si mtu ambaye niko kwenye dhambi ya hii tunaita kujichua, unaona, masturbation, unaona.
Masturbation.
Kwa hiyo nilikuwa ni siwezagi, lakini ilivyofika wakati huu shetani alitaka kweli anikengeushe kweli. Kwa hiyo nikajikuta unaona tunavyoingia katika hii dhambi ya kujichua, kuna kuangalia hizi tunaita filamu za ngono au za ex, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa nimekuwa tayari mfungwa, unaona.
Yeah. Okay.
Sasa nakumbuka nimekuambia hichi kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2021.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeacha kuomba, nimepunguza ile spidi na nimerudi nyuma hivyo entertainment, yani nilikuwa napenda sana movie yani.
Okay.
Sasa mpaka nikawa nashindwa kuconcentrate kipindi hicho nilikuwa nasoma. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna uzito fulani hivi ulikuwa unakuja, uzito fulani hivi ulikuwa unakuja wa kipepo ambao pia upo, yani ni story ndefu ya ushuhuda pia ambayo nitaongelea mbele.
Okay. Sawa.
Lakini nikawa nashindwa, yani nashindwa kuattend vipindi darasani, unaona.
Yeah.
Nikawa nashindwa kusoma. Unaona, kwa hiyo shetani alikuwa kweli anapambana kutokana na kitu ambacho ujue Mungu akikuwa amekupa kitu kikubwa, shetani anapambana akizuia, ataharibu maisha yako, ataharibu kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilikwambia mwanzoni nilikwambia sikuweza kufanikiwa kumaliza chuo kwa wakati huo. Kwa sababu kuna mambo yalitokea. Unaona, lakini nilishindwa kufikisha alama zile ambazo zinazotakiwa kuendelea. Unaona, kwa hiyo hicho kilitokea. Kwa hiyo nilipanga kurudi tena darasani, unaona.
Okay. Yeah.
Sasa bado nikawa katika hii dhambi ya kujichua, unaona, dhambi, unaona. Sasa nakumbuka ilivyofika mwaka 2021 mwezi wa 8, unaona, ilivyofika mwezi wa 8, siku fulani ambayo nilikuwa huko Banana, alinipigia binamu yangu. Alivyonipigia akaniambia nimepata ujumbe kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema unatakiwa urudi katika maombi na katika kufunga. Akaniuliza unafunga, unaomba? Nikamwambia, yani nikawa kama nataka kudanganya hivi, lakini uzito tena, unajiongezea dhambi, unaona?
Yeah.
Kwa akagundua ile guna guna yangu ile kwamba nimeviacha hivyo vitu.
Okay.
Yani ilirudi nyuma kweli kweli. Na nikiangalia ni kama nilivyokuambia hizi experience, uzoefu wote, nilikuwa muombaji sana. Yani nilikuwa mimi nyumbani kwetu nafunga mpaka wananiambia yani unafunga sana.
Okay.
Uko too much huko. Uko too much.
Yeah.
Utaumwa vidonda vya tumbo, vitu kama hivyo, lakini walikuwa hawajui vitu ambavyo mimi navipitia, naviona. Najua kweli hili swala lina userious. Kwa hiyo nikaa kweli ule ujumbe ulinigusa na nikakumbuka ambavyo nilikuwa nimekutana na Bwana, neema ambayo Nilikwambia ile nilivyokutana na Bwana ilifungwa. Hata hii ambayo nilimuona Bwana hiyo siku kumpa ujumbe huyu kijana, nilikuwa nimesahau, yani nimesahaulishwa.
Yule kijana. Yeah.
Yani nilisahaulishwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikawa nimepata mzigo sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku nakumbuka nikajitahidi, nikawa nimeabudu, nilitubu, nikaanza kuabudu, nikaanza kuabudu, nikaanza kuabudu. Kwa nikasema nataka nianze kumtafuta Bwana. Nikaanza kufunga kiasi kidogo kidogo hivyo.
Mm.
Unaona, najaribu kujirudisha kwa Bwana.
Yeah.
Nikawa sasa nimetoka hapo nimeenda kwa baba yangu Tabata.
Mm.
Nilivyoenda Tabata, nikaanza kule sasa kufunga. Nikawa nimefunga siku 5, naendelea kuomba hivyo hivyo chumbani, naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba.
Mm. Mm. Siku 5 za bila kula au zile za okay, sawa.
Nafunga na kula jioni, nafunga na kula jioni. Sasa nilivyoendelea kuomba katika zile siku, Roho Mtakatifu akaniambia unatakiwa uanze kufunga, unatakiwa uanze mfungo wa siku 28.
Mm. Okay.
Aliniambia Roho wa Mungu. Na huu ndio ulikuwa mfungo mrefu zaidi ambao sijawahi kufunga kwa kipindi kile.
Okay.
Na kwa nikatafakari nikasema, aisee, utakunywa chai siku 28 si mchezo.
Unafikiria misosi mizuri.
Na mchana, unaona.
Eh.
Kwa hiyo nikafikiria, na mimi nilikuwa ni mtu mpenzi wa kula, napenda kula. Unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema anyway, ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Yeah.
Je, chakula na kumtafuta Mungu kipi cha thamani zaidi? Kwa hiyo nikaona kuwa niingie kwenye hayo maombi na kufunga kutokana na maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa sasa pale nilipokuwa nakaa kulikuwa kuna vizuizi vingi, makelele mengi, kuna uhuru fulani nilikuwa ninaukosa kuomba.
Okay.
Lakini nikawa najitahidi kila kichansi ninachokipata naomba.
Mm.
Hata nikiwa tu nafanya tu kazi naomba muda huo huo. Kwa nini? Nataka nimuone Mungu. Unaona, nataka nimuone Mungu.
Okay, okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo Bwana alichokifanya akanihamisha, na nilikuja kugundua kweli, yani dada binamu yangu yule ambaye alinipigia akanitafuta, akanipa ujumbe, akaniambia hapa ujue saizi niko peke yangu, alafu kuna wiziwizi nini hapa, nimesikia watoto wanaibiwa, alafu mume wake alikuwa amesafiri kikazi, kwa akawa ananiita pale niwe pamoja naye.
Yeah. Mm. Okay, okay.
Unaona, kwa nikawa nimeenda, na hapo nilikuwa niko kwenye mfungo wangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda kuanzia sasa kule, ni kama siku ya pili ndo nilifikia kule, siku ya pili ya mfungo wa siku 28.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, na Mungu alianza kunionyesha sasa ile huduma yangu ikawa inarudi, yani vile vitu nilivyokuwa na experience, malaika, unaona kila nikiingia bafuni nakuta naingia bafuni naoga, unaona namuona kabisa malaika huyo hapa yuko pembeni yangu, unaona, na wanaongea na mimi, unaona.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Hiyo neema kwa sababu ni Bwana alikuwa amenipa tangia wakati ambapo ameniita, unaona.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo hivyo, nimeendelea kufunga, nimeendelea kuomba, nakutana na vita, mapepo, unaona.
Mm. Mm.
Na kwa dhambi ya kujichua au masturbation, kwa wengi ambao wanajua ni dhambi katika dhambi ambayo unatakiwa uogope kama hujaanza.
Okay.
Yaani ni dhambi ya kuogopa kwa sababu unaweza ukaacha dhambi zote hadi za uzinzi, za ngono, lakini hiyo ni ngumu kuacha. Yaani ni ngumu. Unaweza ukafika wakati ambapo ukasema haiwezekani.
Wewe uliachaje?
Sasa wakati naingia kuomba, kwa sababu hichi kipindi nilivyoanza kuomba sasa, temptations zile, majaribu, unaona yale mawazo yanakuwa yanaletwa nini.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani alikuwa anajaribu, lakini nikasema Mungu naomba unisaidie. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni kwamba kila yale mawazo yakiwa yanakuja, hapo hapo ndo naanza kuomba, kwa sababu sasa sitaki yaendelee. Kwa hiyo nilivyokuwa kila nikigundua shetani analeta haya mawazo, naanza kuomba, naanza kuomba, naanza kuomba.
Okay.
Unaona, saa nyingine naanguka, lakini nikawa narudi tena naomba. Kwa hiyo nikasema hapa inabidi nianze kukaza. Kwa Mungu akaanza kunifundisha, na Mungu aliachilia kile ni kwamba ili nijifunze kuwa kwenye neno anasema resist sin, yani ushindane na dhambi.
Okay. Mm. Ikatae dhambi.
Yani usitegemee kwamba dhambi Mungu atakavyoiondoa maishani mwako ataitoa tu, hutasikia tena kufanya dhambi. Lakini utajaribiwa, utakuwa unajaribiwa ili upimwe.
Lazima kuna namna fulani
Unaona, hata Yesu mwenyewe alijaribiwa, alikuwa na njaa ya siku ya 40.
Mm. Okay.
Lakini alizuia. Yani ukifikiria pale unaweza kusema ilikuwa rahisi, lakini Yesu mwenyewe alikuwa na mwili na alikuwa na njaa. Kwa hiyo ndo situation kama hiyo.
Yeah, yeah.
Unaona, yani unakuwa umefika wakati ambapo hauwezi, lakini inabidi useme hapana, useme hapana kwa mwili wako.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikaendelea hivyo, kwa neema ya Mungu nikawa naweza, naweza, naweza. Sasa nilivyoendelea kuomba mpaka ikafika siku ya 28.
Mm.
Siku ya 24, sio siku ya 28, siku ya 24 ya huo mfungo, nakumbuka ilikuwa Septemba mwaka jana mwishoni.
Yeah, yeah. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa naomba ilikuwa jioni, nakumbuka pia nisisahau hicho, Bwana alikuwa ameniagiza kuwa ninavyoanza haya maombi ninatakiwa niongeze muda, kwamba aliniambia unavyoamka mpaka unavofunga, unavofungua ule muda wa jioni, Unatakiwa uwe katika mudi ya kuomba.
Yeah. Mm.
Yaani wewe unatakiwa unaomba tu. Sasa naomba nielezee, maana mtu anaweza kusema kwa hiyo ulikuwa unaomba tu siku yote.
Muda wote ya.
Hapana. Yaani ni hivi, ni kwamba kuna ule muda ambao nakuwa chumbani naomba, lakini siachi kuomba, lakini ninavyokuwa nafanya kazi huwa napunguza sauti.
Tuendelee.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya 24 katikati ya zile siku 28 za kufunga, na ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka jana 2021.
Okay.
Sasa nikiwa katika maombi, nilisema kuwa Bwana Yesu aliniambia natakiwa niombe, kwa sababu nilikuwa nina kazi pale na ninapoishi nini. Kwa hiyo alinipa system ambayo kwa mwanzo niliona ni ngumu, lakini nikasema anyway, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniongoza basi niombe, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa sasa nikiamka ile asubuhi naanza kuomba pale pale ninapotoka. Napoenda kupiga mswaki, kama sitatumia mdomo basi natumia moyo. Yaani nikaweka ile concentration fulani ambayo Mungu alikuwa ananifundisha kuomba kila wakati. Napofanya kazi kama nikiwa na watu napunguza kwa namna fulani, lakini bado nakuwa naomba. Inabidi uwe na concentration, unitazame basi utagundua mimi naomba.
Okay.
Mara nyingi shemeji yangu alikuwa anagundua, umbo kama naongea vitu nimesikia nini nini. Lakini simwambii, lakini nakuwa naomba kila wakati. Yaani hata kama nikiwa nachoka. Na ilikuwa ni ngumu kuzoea hii style ya kuomba, yaani ni ngumu kweli kweli, inabidi ujitoe na ujue kwamba unamtafuta Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naizoea, naizoea, nazoea, na siku ikafika Roho Mtakatifu akaniambia unatakiwa uongeze muda wa kufungua. Hapo nilikuwa nafungua saa 12 jioni, lakini akaniambia niongeze until mpaka saa 2 usiku.
Okay. Usiku.
I say, hapo nikaanza kubisha. Nikasema hapana, haiwezekani. Nikawa sasa nasingizia, nasema itakuwa mimi tu mwenyewe.
Yeah.
Yaani najitia moyo, sitaki sasa, sitaki, unaona.
Mawazo yako. Yeah.
Lakini Roho Mtakatifu akatumia neno ambalo hajawahi kulitumia, akasema mtoto wangu.
Okay.
I say, nikaishiwa na nguvu.
Okay.
Nikasema anyway, ngoja nifanye ninachoambiwa.
Yeah.
Nikaanza basi, nikawa sasa nafungua saa 2. Naona mpaka wakawa wananishangaa. Anyway, kila siku nimefunga. Kila siku nimefunga. Kila siku nimefunga. Chai unakunywa nimefunga. Kwa hiyo nikawa nimezoeleka hivyo.
Okay, sawa.
Na nikawa nafungua huo muda wa kula sasa. Kuna kunywa chai kidogo na ehe.
Saa 2.
Na ilikuwa ni ngumu kweli, nilikuwa nafika nachoka, lakini najilazimisha hivyo, nasema namtafuta Mungu, natamani nimuone Mungu. Nilikuwa na kiu, nilikuwa nimepewa kiu ya kimungu.
Okay.
Kwa hiyo siku hiyo, siku ya 24 ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka jana, nikiwa nimepiga magoti naomba chumbani kwangu.
Yeah.
Sijui nielezeje, lakini naelezea namna ambavyo mimi nitaweza.
Eleza hivyo hivyo.
Sasa wakati naomba nikiwa nimefumba macho, nikawa namuona Bwana anakuja chumbani kwangu, unaona?
Okay.
Na wakati anakuja chumbani kwangu, akawa anashuka, unaona, akawa anashuka. Lakini sasa mimi nikawa nasema, hivi haya ni mawazo yangu au ni kitu ambacho na ki-experience kweli? Kwa sababu sasa nikawa namuona, nikawa kama siamini, unaona?
Okay.
Siamini, nasema kweli hivi huyu ni kweli Bwana Yesu Kristo au mimi mwenyewe ndo natengeneza picha hiyo, natengeneza ehe. Kwa hiyo wakati ameshuka Bwana akashuka akakaa. Nilikuwa nimepiga magoti, nimekielekea kitanda changu.
Okay.
Unaona, kwa hiyo nilikuwa nimepiga magoti hivi. Sasa Bwana akaja akashuka akakaa kwenye kitanda changu.
Okay.
Huku tukitazamana sasa, ni kama hivi mtu anapiga magoti hapa na nitazama mimi.
Okay.
Ehe. Sasa nikauliza yani ndani, unaona, kwa sababu nilikuwa naomba lakini yani nilikuwa nanena kwa lugha lakini naweza nikaongea Kiswahili ndani na lugha ambayo naelewa kwa Kiingereza.
Yeah.
Nikawa nauliza, Bwana hivi kweli ni wewe? Unaona? Hakunijibu, unaona?
Okay.
Hakunijibu. Lakini ile alivyotulia, sijui nielezeje hii pia, lakini alifanya katika roho.
Okay.
Nilimuona Bwana akinichukua, unaona? Kwa sababu nilikuwa niko karibu naye, akinichukua.
Okay.
Akanilaza. Unaona? Naongea kitu ambacho kilichotokea kweli kweli. Akanilaza.
Okay.
Yaani ni sawa sawa, mimi wewe ukiwa umekaa kwenye kocha kwenye kitanda, afu mimi nikiwa nimekaa, afu ukanilaza hivi kwenye mapaja, unaona?
Yeah. Okay, sawa.
Ehe.
Kama mtoto fulani.
Kama mtoto, unaona?
Okay, umemchukua labda chini hapo, umemshika sasa umemweka hivi.
Sasa mimi ni mkubwa, kwa hiyo nilikuwa ni kama nimelala kwa yani kinusu nusu, yani sio kwamba mwili mzima, ehe.
Au kimwili wako wote hauja nani pale.
Lakini hiyo ilikuwa ni roho yangu.
Okay.
Yaani ndo baada ya siku kwenda nikawa naelewa, maana nikawa sielewi. Sasa Bwana mbona nimuona? Kwa akanilaza. Unaona? Na hapo alikuwa hajaongea.
Okay.
Afu akaanza kunibembeleza.
Mm.
Yaani kama baba au kama mama anavyobembeleza mtoto wake.
Okay.
Sasa mimi nikawa nashangaa. Nasema hivi vitu ni vipi? Yaani nikawa yani sielewi, nikawa naanza sasa machozi yakawa yananitoka.
Eh, okay.
Unaona, nikawa katika kutokuamini, nasema Bwana hivi ni kweli? Lakini ilivyotokea vile akanilaza afu akaanza kunibembeleza, nikajua kweli hii sio ya kawaida. Yaani hichi sio kitu ambacho naweza nikafikiria eti ni kwamba ni imagine mpaka imefika hivi.
Okay, okay. Na ikafikia hatua hiyo. Yeah.
Unaona, kwa alivyomaliza kunibembeleza nikawa sasa nimeanza kuamini amini kuwa ni Bwana Yesu yuko hapa.
Okay.
Kwa hiyo wakati nalia akaanza kuniongelesha, unaona, akawa kama amemove mkono wake amefanya hivi.
Mm. Mm.
Unaona, kukawa kuna kitu kama kimetokea hivi nakiona.
Okay.
Akaniuliza unajua hichi ni nini? Unaona, sikumpa jibu kwa sababu nilikuwa sijakielewa.
Mhm.
Lakini kabla sijampa jibu yeye akaanza kuniambia, akasema mwanangu, wakati na ndio maana hata mwanzo nilikitaja hichi kitu kwa sababu kuna ujumbe hapo na kuna ushuhuda ambao watu wanatakiwa waujue kwa wale ambao wako katika hii dhambi ya masturbation au kujichua.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Sawa. Okay.
Unaona? Na ni kipi kinatokea wakati unavyofanya hii dhambi.
Mm.
Unaona?
Okay. Mm.
Sasa wakati Bwana amenionyesha, nilivyoziona akaniambia unajua hichi ni nini?
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo akaanza kunielezea, akaniambia mwanangu,
Mm.
afu nisisahau kuambia Bwana alikuwa anaongea na mimi kwa lugha ya Kiingereza hapa.
Yeah.
Unaona?
Sawa, hamna shida.
Lakini hapa yeye anaongea kwa Kiswahili. Kwa hiyo najitahidi vizuri ni tafsiri.
Mm. Hamna shida.
Sasa wakati ananiambia, akaanza kuongea na mimi.
Mm.
Akaniambia hicho unachokiona ni mbegu zako za kiume.
Okay.
Unaona?
Mm.
Hicho unachokiona ni mbegu zako za kiume.
Okay.
Wakati ulipokuwa unajichua, unaona?
Mm.
Wakati ulipokuwa unajichua, mapepo yalikuwa yanakuja.
Yeah.
Alitumia neno the kingdom of darkness ambayo inamaanisha ufalme wa giza.
Ongeza. Okay.
Alikuwa anasema ufalme wa giza ulikuwa unakuja na unakusanya, unachukua mbegu zako zote,
Mm. Mhm. Za kiume. Okay.
wanaenda nazo katika ufalme wa giza. Unaona?
Mhm. Mhm.
Akawa ananiambia hivyo. Unaona?
Mm.
Akaniambia unatakiwa ujue kwamba mwanaume yeyote duniani akiwa katika hii tabia ya kujichua, pale anapomaliza kujichua, of course kuna kitu kinatoka, unaona?
Yeah. Mm. Okay.
Ehe. Sasa mapepo yako present pale, yanakuja yanachukua zile mbegu, yanapeleka katika ufalme wa giza.
Okay. Okay. Okay.
Yaani ndugu yangu, nilipatwa na mshangao. Machozi yalianza kutoka upya kwa sababu sikutegemea kamwe katika maisha yangu kama ningesikia Bwana anakiongelea hicho kitu.
Mm.
Yani in short siku hiyo nilibadilika, yani sikuwa wa kawaida tena.
Okay.
Yani nilijikuta nalia, sikuamini. Na nilikuwa namsikia kabisa ananiambia kuwa mwanaume yeyote akiwa anajichua, ufalme wa giza unakuja, unakusanya mbegu zinapelekwa katika ufalme wa giza.
Mm. Okay.
Unaona, aliniambia hakuongelea huko sana, lakini alisema zinaenda zinatumika, kuna matumizi yao.
Huko zinaenda kufanyiwa nini? Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye yuko katika hii dhambi, kwa yule ambaye ananitazama, natakiwa ajue kama uko katika hichi kifungo, ni lile pepo ambalo linahakikisha kuwa lazima ujihusishe na hili tendo, kwa sababu unakuwa unatoa tusemeje malighafi katika ufalme wa giza, kwa sababu zinatumika kama malighafi, mbegu za kiume.
Yeah. Okay. Okay, okay.
Ujue sisi kama wanaume na vitu ambavyo tumepewa kama wanaume vina thamani yake.
Okay.
Ujue watu tunaweza tukaona kawaida, lakini Mungu alivyotuumba ametupa vitu vya thamani sana ambavyo shetani mwenyewe anataka avitumie katika ufalme wake.
Mm. Okay, okay.
Unaona? Ukisoma kwenye Biblia, mmoja wa watoto wa Yuda, sijui ni Yonani, sijui ni nani yule ambaye alikuwa amuinulie kaka yake uzao, maana kaka yake alifariki.
Yeah. Mm.
Lakini yeye ikafika wakati wa kushiriki ile tendo la ndoa, anamwaga nje, unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa nikaanza kuelewa, unaona? Kwa hiyo hili ni chukizo mbele za Bwana, na kuna mapepo ambayo yanakuja, unaona? Mapepo yanakuja, yanakusanya zile mbegu, yanaenda nazo katika ufalme wa giza kwa matumizi yao.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikajikuta nalia sana, yani sikuamini. Unaona Bwana alivyokuwa ananiambia hivi. Kwa hiyo nikalia.
Alichokuwa amekishika pale amekuonesha ilikuwa ni nini?
Yaani hakuwa ameshika, lakini alikuwa kama ziko pembeni hivi, lakini yani sijui ni nguvu za Bwana naweza nikasema.
Zipo kwenye nini? Ukiangalia pale. Sababu rohoni pia si ulikuwa unaona.
Sikuona chombo wala sikuona kitu kimeshika, lakini niliziona tu kabisa hizi hapa, unaona zipo.
Mm.
Na mwanzoni nilikuwa sijagundua ni nini mpaka pale ambapo aliniambia mwenyewe kuwa hizi ni tena ni zangu.
Okay.
Na nasema hivi kwa sababu ili watu wajue kuwa hii dhambi Wanatakiwa wafunguliwe, na kinini kinatokea ambapo wanakuwa wanajihusisha katika kujichua.
Okay.
Kwa Bwana akaniambia hizi ni mbegu zako unazoziona pale ulipokuwa unajichua, ufalme wa giza ulikuwa unakuja unazichukua na kuzipeleka katika ufalme wao.
Okay. Sawa. Yeah. Mm. Okay.
Unaona, kwa hiyo nililia sana na nikaanza sasa kuomba toba.
Mm.
Nikasema Bwana, mimi nilikuwa sijui, sawa nilikuwa najua ni dhambi, lakini sikujua kama ndio vitu viko serious hivi.
Okay.
Sikujua kama kuna mapepo, ufalme wa giza unakuja unachukua mbegu hizi zinaenda kule zinatumika. Nilikuwa sijui. Yaani hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza nasikia tena kutoka kwa Bwana.
Okay.
Na ndio maana mpaka leo mtu hawezi kuniambia Bwana hayupo. Yaani Bwana anayemjua nimekutana naye mimi mwenyewe uso kwa uso.
Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikawa naomba toba, na sababu Bwana nilikuwa sijui kama vitu viko serious hivi.
Yeah.
Yaani ndio leo hii inaanza kujua kuwa hii dhambi, na unapoachilia kile ambacho Mungu amekupa kama mwanaume, kwa wanaume wanajua ni cha thamani, unaona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unapokiachilia kinatoka nje pasipo kwa sababu namna ambavyo Mungu alituumba ni kwamba hizi mbegu hazitakiwi kumwagika nje.
Mm. Okay.
Unaona, hazitakiwi kumwagika nje. Na ndio maana hata yule Onani yule alipigwa kwa sababu alifanya machukizo mbele za Bwana.
Okay.
Kwa hiyo nikaomba toba, nikasema sikujua kama iko serious hivi, unaona. Kwa hiyo ni wakati nalia, Bwana akaniambia, mpaka leo sitakuja kusahau, ni kitu ambacho kilinifanya nijue kuwa Bwana anatupenda sana.
Mm. Okay.
Yaani ukikutana na Bwana, namna ambavyo atakuonyesha upendo wake utadhani kuwa wewe ndio mtu unapendwa dunia nzima kuliko mtu yeyote.
Yaani uko peke yako.
Yaani uko peke yako ndio utakavyojihisi, yaani uko peke yako, hakuna mtu anapendwa namna hiyo.
Ehe, okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndivyo Bwana anavyotupenda sisi sote. Kwa hiyo Bwana Yesu akaniambia mimi mwenyewe nimekwenda katika ufalme wa giza.
Mm. Okay.
Yaani aliniambia mimi mwenyewe nimekwenda katika ufalme wa giza, nimezichukua kwa sababu zilikuwa zimehifadhiwa. Unaona?
Okay.
Nimekuja nazo leo nazirudisha kwako. Yaani mpaka leo sielewi inawezekanaje.
Ah, okay.
Sielewi inawezekanaje, lakini hivyo ndivyo Bwana alisema.
Sawa.
Unaona, akaniambia nimekwenda kwa ajili yako katika ufalme wa giza na nimechukua mbegu zako, nimekurudishia leo. Akaniambia kwa sababu wewe ni mtoto wangu, mtumishi wangu na uko katika ufalme wangu. Kwa hiyo siwezi kuacha kitu chako kibakia katika ufalme wa giza.
Okay, sawa.
Ujue yani machozi ya furaha yalikuwa yananitoka kwa sababu sijawahi kusikia wala sijawahi ona vitu kama hivi.
Mm. Okay.
Yaani niliona kuwa napendwa na Bwana kuliko mtu yoyote duniani.
Upendo wa hali ya juu sana.
Upendo wa hali ya juu sana, yani ambao sijawahi uona duniani, sijawahi ona kwa mtu yoyote. Sijawahi kuona kwa mzazi wangu, kwa mlezi wangu. Unaona?
Kwa hiyo watu waache masturbation.
Ya watu waache masturbation kwa sababu
Kwa sababu kama umedumu huko miaka 20, 30, basi unaweza kukuta una mapipa yako mengi huko umehifadhi watu.
ya, na huu si utani, ni ukweli kabisa.
Umeelewa? Ni uhalisia.
Yaani ni ukweli kabisa. Yaani na kuna wengine mimi nimesikia story kama hizo, mtu ana miaka 10 yuko kwenye masturbation.
Yeah.
Yaani unavo masturbate, unavojichua, wewe unatoa malighafi katika ufalme wa giza. Na ndio maana wakati ukifika lazima masturbate. Yaani wana hiyo ratiba watu wanaume ambao sisemi kwamba wanawake kwamba ndio msimfanye kwa sababu wamprovide, hapana.
Mm.
Hawatakiwi nao, lakini kwa wanaume unaona, hii inaongea kwa sababu na experience ambayo Mungu alinipa.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo wanatakiwa watafute kufunguliwa. Unaona, na kufunguliwa lazima ujue kuwa yani kuna gharama unatakiwa kuilipa katika maombi na katika kufunga.
Okay.
Maana anayeweza kukufungua ni Bwana pekee.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Na hii ni tabia imeshajijenga. Kwa hiyo ni ngumu kuitoa. Kwa hiyo inachukua muda na kujitoa na kujikana mwili wako mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo baada ya Bwana kuniambia hivyo niliona kuwa ni mtu ambaye napendwa kuliko watu wote.
Yeah. Okay.
Yaani Bwana Yesu ana upendo ambao unamtosheleza kila mtu. Kiasi kwamba kila mtu akikutana na Bwana ataona yeye ndo anapendwa, yeye ndo yeye. Unaona? Lakini sio kwa namna ujigambe, lakini ujue kuwa ndivyo anavyotupenda sisi.
Mm.
Unaona?
Okay.
Hata yeye mwenyewe sio kwamba tu Mungu Baba yeye mwenyewe ndo aliamua kwa Yesu aje, hata Yesu mwenyewe alijitolea.
Mm.
Alisema alikuja mwenyewe ajitoe, akaumia, akateseka msalabani pale kwa ajili yetu.
Yeah.
Kwa sababu gani? Anatupenda.
Yeah.
Na watu wengi bado hawajui namna ambavyo Bwana anatupenda, na ndio maana unakuta mtu ni Mkristo lakini bado yuko kwenye dhambi. Lakini ukijua vile ambavyo Bwana anakupenda, hutatamani kuishi kwenye dhambi, hutatamani kuishi kinyume na neno la Mungu, utatamani umtii, kwa sababu utajua upendo wake una thamani.
Okay.
Unaona? Kama leo tunaishi hapa duniani hatujui thamani ya wokovu na kufa kwa Yesu, lakini utakavyokufa, aidha utakavyoingia mbinguni au kuzimu, utajua kuwa kumbe ile damu aliyomwaga haikuwa bure, si ubatili, ina maana yake kubwa.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, lazima tutafute kufunguliwa katika hii dhambi. Kwa hiyo pale nakumbuka basi nikawa na ile furaha, nilivyokuwa na ile furaha, sasa Bwana kuna kitu akaniambia baada ya hapo, akasema nimekuwa nikiyasikia maombi yako, unaona, na nitayajibu.
Yeah. Okay.
Sasa hapo akanikumbusha, maana nilikuwa niko katika kipindi cha kuombea watu. Nakumbuka yani hichi kipindi Roho Mtakatifu, yani ilikuwa nikiomba Roho Mtakatifu anaanza kunikumbusha watu, muombee huyu wokovu naye wokovu, muombee huyu, muombee huyu.
Mm.
Kwa hiyo mpaka akawa anawataja watu wengi, yani nikimaliza anamleta hata mtu ambaye nimemsahau kabisa, yani mtu ambaye nimesoma naye huko nimesahau jina hata sura, lakini anamleta hivi, namuona, ananiambia muombee huyu, muombee huyu.
Okay, okay. Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa naombea, nikawa kwa sababu pia na ule mzigo nikawa nimeombea, naombea na familia yangu wote waokoke waje kwa Yesu, kwa sababu najua kuwa kwa maisha yao, maisha ya wengi katika familia yangu bado hayajakaa sawa na Bwana, na mtu yote akifa hapo inamaanisha ni hukumu tayari, hawezi kurudi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye naombea, naombea, naombea.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa alivyoniambia hivyo kuwa maombi yako nimeyasikia, nikakumbuka siku. Unaona, hiyo ilikuwa kabla, sasa nyuma.
Okay.
Hiyo siku nilikuwa naomba usiku, ghafla wakatokea malaika wawili nyuma yangu.
Okay.
Nilikuwa nimekaa vile vile kama Bwana alivyokaa kwenye kitanda changu.
Yeah.
Unaona, mpaka leo nikienda kile chumba nakitazama, anasema hapa ndipo Bwana alinitokea mpaka leo. Kwa hiyo Bwana alikuwa, wale malaika walitokea huku nyuma na nilikuwa nimekaa hivi, wao wametokea nyuma wawili.
Yeah. Mm.
Na mmoja nilimgundua ana kama daftari na ana peni.
Okay.
Unaona, wakaniambia tuambie chochote unachotaka, sisi tutakiandika kwenye hichi kitabu na tutakipeleka mbinguni kwa Mungu.
Mm. Okay.
Unaona? Yaani nikashangaa nikasema, aisee, hii ni neema gani? Yaani wakaniambia kabisa, sema chochote ambacho unakitaka kwa Bwana.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nikashangaa nikasema, aisee, hii ni neema ya pekee. Kwa hiyo nikaanza kutaja kusema maisha yangu, Mungu na shida hii, Mungu na shida hii, Mungu na shida hii. Kwa hiyo nilivyotaja vitu vyangu vyote nikasema lakini hapana. Nisibezi tu kwenye vitu vya kidunia, dunia, mafanikio nini. Hebu nijali.
Yeah.
Nikaanza kuandika familia yangu, nikaanza kuandika marafiki zangu, Mungu nahitaji uwaokoe, Mungu nahitaji ufanye hivi, vitu ambavyo muhimu ambavyo vinahusiana na kuokoa nafsi za watu.
Mm. Okay, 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 okay.
Unaona, kwa hiyo nikawa na vilist pale naandika. Na nilikuwa naandika kwa daftari langu na yule malaika anaandika. Nikiandika kwa daftari langu na yule malaika anaandika.
Mm.
Kwa hiyo wakamaliza wakaondoka. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndo nikakumbuka ile siku. Unaona, kwa hiyo Bwana alivyoniambia mwenyewe kwa kinywa chake, nimesikia maombi yako.
Mm.
Nikajikuta nimepata nguvu ya ajabu ya kuendelea kuomba. Yaani nguvu mpya ilikuja, nikasema hapa lazima nikazane kuendelea kuomba, sitaacha kumuomba na kumtafuta Bwana.
Yeah.
Kama maombi yangu yamefika, yameleta matunda haya, mpaka Bwana Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ananiambia nimesikia maombi yako.
Yeah. Yeah.
Unaona, nikasema lazima niendelee kuomba. Unaona?
Okay, okay.
Kwa hiyo hapo Bwana sasa akawa amepotea, lakini nikawa nahisi yuko juu, yani kuna sehemu amefika, yani kama anapaa, unaona, lakini nikawa simuoni, lakini nikajua kuna sehemu amefika, anapaa anaenda mbinguni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa katika kutafakari hapo, alikuwa amekuja nani, mtoto wa binamu yangu huyo wa kiume.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anapenda kuniiga, maana anajua mimi napenda kuomba sana, anaitwa Nathan.
Yeah. Mm.
Kwa sasa yeye anapenda kuniiga ninavyonena kwa lugha, anapenda kuiga. Kuna mtumishi fulani alimsikia ananena kwa lugha, basi na yeye ndo anapendaga hiyo hiyo, anakuja. Sasa alivyonikuta akasema, "Anko, mbona unalia?"
Mm.
Nikasema nimeona uso wa Bwana, nimeona utukufu wa Bwana. Kwa naye akaanza kuomba, naye anaomba, anaomba, anaomba.
Yeah, yeah. Okay.
Sasa wakati tunaendelea na nilikuwa namsifu Bwana, nakumbuka nilikuwa naimba nyimbo hapo za kuabudu, za kusifu. Sasa wakati naimba, nikamuona, nikasikia, unaona, sauti ya Bwana ikasema, I will heal you, kwamba nitakuponya.
Mm. Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Na katika hicho kipindi nilikuwa naumwa, unaona, nilikuwa naumwa miguu, nilikuwa naumwa miguu sana.
Okay.
Nakumbuka miguu ilikuwa inawaka moto, yani ilikuwa inanisumbua sana, unaona, na magonjwa. Kwa hiyo nilikuwa pia naomba kwa sababu nikasema kwa nini hivi huu uponyaji ambao Bwana alikuwa anausema kwenye Biblia, kwa nini nisianze kuuona? Kwa nikasema naliweka kwenye maombi.
Okay.
Kwa nikawa naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba.
Mm.
Sikutegemea hata kusikia Bwana kuwa ataniambia hicho. Kwa sababu nilikuwa kila nikiomba mapepo yananirushia mawazo, yani yananikatisha tamaa, wanaleta mawazo ya kukatisha tamaa.
Okay.
Unajua watu wengi wanavyoingia kwenye kuomba hawajui kuwa mapepo wanakuwa wanaleta mawazo ya kuwahamisha kwenye kitu ambacho anakiombea.
Okay. Mm.
Unakuta wengi wanasemaga hicho, wanasema nikianza kuomba labda ghafla nasikia mawazo yanakuja mengine, yani ya kimaisha au yani najisikia kuchoka.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo hizo ni attacks, ni mashambulizi ya mapepo.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wananikatisha tamaa sana, huwezi kuponywa mpaka leo mbona hajakuponywa?
Kwa ile siku ambayo Bwana aliniambia nitakuponya, nikaliona lile neno I will heal you, nitakuponya, likaja kama mshale, likaingia moyoni, likanichoma. Yaani nakwambia hichi kitu kweli kweli.
Okay.
Yaani kilikuwa kinatokea, ile neno likaingia moyoni.
Okay.
Nikajikuta naanza kulia tena. Unaona?
Okay.
Nikasema neema gani ambayo imenitokea siku ya leo?
Yeah.
Nimekumbukwa na Bwana.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nikashangaa sana hiyo siku. Nikasema, nikaendelea pale, nikawa naendelea kusifu. Sasa katika wakati wa kusifu kuna kaka mmoja pale mtaani ambapo nakaa kwa binamu yangu.
Yeah.
Yeye ni hao mawakala wa simu, mawakala wa mitandao wanaotuma pesa na
Nakupoea.
Sasa namjua ni Muislamu, lakini Bwana Yesu aliniambia huyu sio mwanadamu.
Okay. Okay.
Yaani ni ukienda ukimuona ni mwanadamu, tena ni mtu ambaye anapenda dini, anahudhuria msikiti, yaani ni yule mtu ana bidii, yaani kwa dini yao.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Lakini Bwana alinionyesha na akaniambia ni pepo, na alikuja kunishambulia. Unaona, ni pepo katika mwili wa kibinadamu.
Okay. Okay.
Au Jacktan Msafiri anasema pepo katika fomu ya kibinadamu, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo akawa sasa ananishambulia, unaona, ananiambia kaa kimya, kaa kimya.
Mm.
Unaona? Ananiambia nyamaza. Afu mtu unaweza kumuona hivi hajui Kiingereza, lakini mapepo anajua lugha zote.
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa anaongea hadi kwa Kiingereza, ananiambia shut up, stop speaking in tongues. Unaona, akawa ananishambulia, unaona. Kwa hiyo mimi nikaanza kumkemea, nikaanza kumkemea, namkemea, akaondoka muda fulani.
Yeah, yeah. Mm.
Sasa hapo hapo hii huwa hii sehemu huwa inaisaugi kuiongezea, lakini hapa lazima niongezee.
Okay.
Wakati pale pale ninaendelea kumsifu, nikaona jitu liko sehemu, yani nikajua kabisa hii ni kuzimu.
Okay.
Jitu jeusi.
Yeah.
Unaona, jitu jeusi lina mapembe hivi, yani lishetani in short, unaona.
Okay, okay, okay.
Likaanza kuongea na mimi, unaona, akaniambia. Unaona? Kwa akaanza kuongea na mimi akaniambia nimeshaanza kupata taarifa zako.
Mm.
Unaona, sasa na sauti lizito, yani bali nilikuwa mwenyewe, yani kuna hofu, hofu imeingia.
Linatisha fulani. Yeah.
Kwa hiyo akawa ananiambia nimeshaanza kupata taarifa zako, unaanza kusumbua ufalme wangu na umeshaanza kuleta shida, unapenda sana kuomba. Unaona?
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunavyokuwa tunaomba, taarifa zinakuwa zinatolewa, kuna watu fulani wa walokole wanaomba hivyo hivyo.
Eh, eh, eh.
Kwa akaniambia usijione kuwa umefika, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ni mwanadamu, una damu na nyama na mifupa. Na umetoka, nakumbuka alisema neno, umetoka katika viuno vya baba yako.
Mm. Okay.
Umetoka katika viuno vya baba zako, yani baba, babu, mababu, babu, babu hivyo mpaka unaona.
Yeah. Mm.
Kwa akaniambia vita ipo, itainuka. Unaona?
Okay.
Lakini nikasema leo hapana, leo nina furaha. Leo nina furaha sana.
Mm.
Yaani nilikuwa na furaha ya ajabu sana.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilipomaliza pale nikatoka mbio, nikaenda sebleni.
Kimbia. Mm.
Nikafika kwa binamu yangu naanza kumhadisia.
Yeah.
Naambia nimetokea na Bwana Yesu, nikawa nimemuelezea elezea, lakini hiyo part ya masturbation nikawa nimeificha kidogo kwa sababu ilikuwa ya sikuelezea kutokana na aibu fulani ambayo nilikuwa nayo.
Au kuelezea. Ah, sawa.
Lakini nikapanga nikasema hii part lazima niweke katika ushuhuda kwa sababu kuna kitu Mungu amekifunua hapa, siwezi kukificha, unaona?
Okay, okay. Okay.
Kwa hiyo nikamuelezea nini, nikamuelezea, nikamuelezea, nikamuelezea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ikawa mara hiyo tena ambayo ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka jana 2021.
Okay, okay.
Na hapa katika hichi kipindi ujue nilikuwa siendi kanisani.
Yeah.
Nilikuwa siendi kanisani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naendelea naomba naomba. Hiyo ilikuwa siku ya 24 ya ule mfungo wa siku 28.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikamalizia siku ya 28. Sasa kuna siku katika hizi siku 28 nilikuwa sijaomba vizuri. Kwa hiyo nikawa nimepanga niongezee mfungo siku ya 29.
Okay, sawa.
Unaona, kwa hiyo nikawa nimeongezea. Sasa ile asubuhi nimeamka nianze kuomba.
Mm.
Nikamwona Bwana Yesu amenitokea tena kwenye maono.
Okay. Mhm.
Unaona? Na nilikuwa naweza kumuona huku kwenda chini, kwenye magoti kwenda chini.
Juu hamna.
Nilikuwa siwezi kuona.
Mm.
Nilivyotazama nikaona katika nyayo hivi hapa, sijui ndio tunahitaji, katika miguu yake kuna zile alama za msumari na ni mbichi kabisa, zinaonyesha zina damu.
Mm. Ah, okay.
Nikawa naona, unaona, afu akaniambia mwanangu, pumzika siku ya leo, utafunga.
Mm. Mm. Okay.
Nikashangaa. Nikasema Bwana, hivi ni kweli Bwana ameniambia nisifunge siku ya leo?
Yeah, yeah.
Unaona? Kwa hiyo nikafurahi nikasema, I say, hii neema mbona imeanza kuja kwa nguvu hivi?
Yeah, yeah.
Unaona? Kwa hiyo nikawa naviweka vile vitu moyoni, naviandika na vi note down. Hata hizi tarehe ningesahau, lakini nilizi note down, niliziandika, unaona?
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Hapo ilikuwa asubuhi hiyo. Kwa hiyo ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea.
Mm.
Sasa baada ya hapo Bwana akawa ameniambia unatakiwa uanze kufunga mfungo wa siku 40.
Yeah. Mm.